Ugonjwa wa kichaa cha mbwa bado ni tishio licha ya kuwepo kwa chanjo ya ugonjwa huo. Shirika la Afya Duniani WHO linaendelea kutoa elimu juu ya kupambana na ugonjwa huo ambao licha ya kuwepo kwa kinga lakini bado unasababisha vifo hususan kwa watoto. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Shamata Shaame Khamis ameeleza hayo mjini Unguja kuelekea maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani.
Kwamba tuna uwezo mkubwa wa kimaabara ambao utatuwezesha kugundua vimelea hivyo ndani ya maabara zetu yenyewe. Hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kujua hali halisi ya ugonjwa nchini na pia kutupa mbinu bora za kuweza kuzuia ugonjwa huu usienee.
Ripoti za kisayansi zinabainisha kuwa gonjwa la kichaa cha mbwa unaoenezwa kwa kiasi kikubwa kwa kung'atwa au kukwaruzwa na mnyama mwenye virusi hivyo, na baadaye maambukizi husambaa mwilini kupitia kwenye ngozi na hatimaye hadi kwenye ubongo. Salma Amor, FP Media.